Unajua katika watu waliobahatika kufungua kampuni katika upande wa mambo ya ujenzi, upande wako wa umeme, wewe umefungua kampuni na kampuni yako inaitwaje?
Mimi kampuni yangu inaitwa Perfect Power Solution.
Perfect Power Solution, ambayo yenyewe inashughulika na nini na nini?
Umeme wa majengo, viwanda, generator, security system, camera, electrical fence na vitu vingi, yeah, vya umeme.
Kwa vitu vya umeme, wewe unasikia mambo ya umeme tu.
Umeme.
Okay, sawa sawa. Na nimeona kuna swimming pool hapa, naona kuna mambo ya taa, mambo ya taa humu ndani.
Ah, hizi taa hizi hizi taa sifanyi mimi, ila mimi ndio contractor shughuli kwa
Ndio. Okay.
Lakini hii issue ya taa hii tenda swimming pool alikuwa mimi.
Sawa. Kwa haya majengo nayaona, wewe ndio mhusika mkuu kwenye usimamizi kwenye haya mambo.
Usimamizi na ufundi ndio mimi ni mhusika mkuu.
Ndio. Naona kuna mashine kule, hebu tusogee kidogo tuone.
Ah, hiyo ni LV panel.
LV panel.
Eh, huku hiyo ni LV panel. Kwa hiyo power yangu inatoka huku ya pale.
Ndio. Ah, kwa umeme unapotoka TANESCO unafika pale unakuja pale.
Eh, pale kwa sababu hapa na majengo mengi.
Ndio.
Kwa sio makubwa sana, lakini majengo mengi yanayotengeneza LV panel. Huku power yake inaenda huku nyuma, power yake inaenda
Ndio. Naona jengo hapa.
Ah, jengo kubwa
Eh, naona jengo kubwa hapa. Sasa unajua mtu kuja kukuamini kupata kazi kama hizi huwa inakuwa tabu sana, ni aghalabu mno. Ilikuwaje mpaka ukapata kazi kama hii?
Hao jamaa niona Mwanza,
Ndio.
jamaa wale wa Mbogo Mining.
Ndio.
Niona pale jamaa akapata fundi umeme.
Ndio.
Hapa mimi nimesimama kama fundi, nimesimama kama fundi.
Ndio. Ah, ni subcontractor katika jengo hili ambalo wewe umekuwa subcontractor hapa.
Eh, lakini contractor ambaye chukua umeme sio mimi, lakini mimi ndio nimeaminiwa kila kitu kuhusu umeme.
Ndio. Ndio. Ni sub. Ndio.
Eh,
Sisi kitaalamu tunaita subcontractor ambayo katika umekuwa katika kazi ya contract.
yes, yeah.
Sawa. Unaona?
Kwa sababu kampuni yangu bado ndogo, lakini matajiri kwa sababu wananijua na kuniamini, wananipa kazi.
Ndio. Ndio. Kampuni yako imesajiliwa
Kampuni yangu imesajiliwa kama business name.
business name.
Eh, lakini tunakwenda kunapambana ili iwe limited.
Sawa sawa.
Naomba watu wenye uwezo wanishike mkono ili iwe limited na vigezo vyote tukizi.
Ndio.
Naomba nifikie huko, niwe mkubwa zaidi hapo.
Sahihi. Ndio.
Eh, sababu hizi kazi mimi nimesoma na uzoefu hizi kazi.
Mhm. Sawa. Ndio.
Makampuni makubwa hizi makampuni makubwa nimefanya.
Ndio.
Nimefanya Central Electrical, nimefanya B&H International, nimefanya Sungusungu kule ikiwa Kivinje kule kuna kisiwa kule ikiwa na divisha pia Old American Embassy nimefanya Mabibo Hostel pale nimeshiriki, nimefanya nikiwa na Ema Esco Construction wale nimefanya na sehemu zingine nyingi tumefanya.
Ndio. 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 Mm. Kwa kiujumla unaonekana na uzoefu wa kutosha
Uzoefu nao na elimu nayo kutosha.
na elimu ya kutosha. Kwa hiyo unastahili kufungua kampuni ikiwa ni limited.
Eh, ikiwa limited, yes, ya umeme.
Unastahili. Na hebu tusogee tuone baadhi ya mambo huko. Naona kuna electrical security kweli.
Hii electrical fence imefanya jamaa yangu, lakini mimi nikiwa mdau na ushauri wa hiyo kazi.
Naona ndio. Okay.
Hata yule vijana pale anafunga taa pale, huyo ndio partner wangu niko naye, anaitwa Emile.
Ndio. Ndio. Yule nani? Emile.
Emile anaitwa Emile Peter,
Okay, Emile nani? Emile Peter.
Kutokea Mwanza, Mbogo Mining niko nayo huko, tuko naye na sehemu zingine nyingi tunakuwa naye.
Ndio. Sawa. Naona jengo zuri.
Jengo zuri, tajiri amejitahidi, lakini kaweka hela.
Sasa nataka tuone kazi ya bwana ufanyike, tuone japo naona kuna taa hazijafungwa, lakini naona kuaminiwa kwenye jengo kamili si jambo dogo,
Taa hazijafungwa bado, kazi haijamalizika kwa ujumla, lakini ni kweli, ni kweli.
si jambo dogo, si jambo dogo. Naona wenzetu hawa wanajitahidi kutoa kazi kubwa, kuaminiwa kwenye kazi kubwa kama hii si jambo dogo, si jambo dogo.
Kwa sababu tajiri ananifahamu uwezo wangu, lakini nafanya umeme wa viwanda na umeme wa majengo.
Ndio,
Kufanya sibahatishi, sisi wakali wa hizo kazi, tunaomba watu waje watupe kazi na watuamini popote, sina kanyaga hiyo Tanzania na nje ya Tanzania.
Bwana, kwa ujumla huyu ndugu yetu ametuelezea ufanisi wa kazi yake kwamba yeye yupo katika kampuni inaitwa Power Solution, yupo Dar es Salaam na ameaminiwa kazi hii bwana, alimkuta kwenye kampuni moja inaitwa Mbogo Mining Mwanza. Kwa hiyo kapata bahati kidogo kwamba ukifanya kazi moja ukaona umekubalika na watu wakakupatia.